Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Namshukuru Bwana mimi kuwa hapa leo,
I thank the Lord for being here today.
na ninawaalika katika ibada ya jioni ya leo ya maombi,
And I invite all of you in this evening of prayer
jinsi kubarikiwa sote
that we may be blessed together
tunapojifunza maandiko matakatifu
as we learn the Holy Word
na kukisogelea kiti cha rehema kwa njia ya maombi.
and come before the throne of mercy through prayers.
Wewe nikukaribishe wewe ambaye unaisikia sauti hii,
May I invite you who, dear listeners,
uwe pamoja nasi
that you may be with us
tunapojifunza neno la Mungu na kutafakari katika kitabu cha Yohana Mtakatifu
as we are learning the Word of God and contemplating through the book of John,
sura ya 9 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7.
the book of St. John, the 9th chapter, verse 1 through 7.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
As he passed by, he saw a man blind from birth.
Wanafunzi wake wakamuuliza
His disciples asked him
wakisema, Rabi,
and said, "Rabbi,
ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake,
who sinned, is this man or his parents, that he was born blind?"
hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu,
Jesus answered,
huyu hakutenda dhambi
"This man did not sin, nor did his parents,
wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
but that the works of God might be revealed in him.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana,
I must work the works of him who sent me while it is day.
usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
The night is coming when no one can work.
Na muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
While I am in the world, I am the light of the world."
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate,
When he had said this, he spat on the ground, made mud with the saliva,
akampaka kipofu tope za macho,
anointed the man's eye with the mud, and said to him, "Go,
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
wash in the pool of Siloam," which means sent.
Basi akaenda na kunawa,
So he went away, washed, and came back seeing.
akarudi anaona. Ni stori ya kipofu ambaye
This is the story of a blind man
alizaliwa vile alivyokuwa toka kuzaliwa kwake.
who was blind from birth.
Na moja ya vigezo ambavyo Wayahudi waliviweka vya kumtambua Masihi pindi atakapokuja,
And one of the criteria of determining the Messiah when he comes, according to the Jews,
nayo ya kumponya kipofu toka kuzaliwa kwake ilikuwa ni moja ya viashiria vya kumtambua Masihi pindi atakapokuja.
was healing the blind man from birth was one of the criteria to determine the Messiah.
Na hivyo basi
And so therefore,
tunaposoma kitabu cha Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7,
when we read the book of John chapter 9, 1 through 7,
tunajifunza moja ya vigezo ambavyo Wayahudi waliviweka ili kumtambua Masihi pindi atakapokuja.
we see one of the criteria that were made by the Jews as to determine the Messiah when he comes.
Maana moja ya kigezo cha kwanza ambacho Wayahudi walikiweka
And one of the determinant factor was
ni kwamba kama Yesu atakapokuja,
that when Jesus comes,
ili tumtambue kama ni yeye, lazima asome kitabu cha chuo cha nabii Isaya.
that we may know him, he must read the book of Isaiah.
Na atakaposoma kitabu cha chuo cha nabii Isaya ndani ya sinagogi,
And when he read the book of Isaiah in the synagogue,
lazima akalie kile kiti cha rehema.
he must sit on the mercy seat.
Maana katika kila sinagogi kipindi hicho
Because in those days, back in the days, in every synagogue,
kilikuwepo kiti cha rehema ambacho kilikuwa kikaliwi na mtu yoyote.
there was a mercy seat where nobody could sit upon.
Na hivyo basi waliacha nafasi
So therefore, they left that place
Yesu atakapokuja ili tumtambue,
that when Messiah shall come, in order for us to know him, he must read the book of Prophet Isaiah.
lazima asome kitabu cha nabii Isaya, na akisha kusoma akikalie kiti cha rehema.
And after finishing, he must sit on the mercy seat.
Na tunajua kwenye kitabu cha Luka 4 mstari wa 16
And we know in the book of First Luke 16,
unabii huo ulitimizwa.
That prophet was fulfilled.
ya kwamba Yesu alisoma chuo cha nabii Isaya
That Jesus read the book of Isaiah and sat on the mercy seat.
na alikalia kiti cha rehema, lakini Wayahudi hawakumwamini.
But the Jews did not believe him.
Kigezo kingine ambacho walikiweka wao wenyewe,
Another determinant factor made by the Jews,
atakapomfufua mtu aliyekufa kwa siku 4,
that if he shall resurrect someone dead for 4 days,
na kama akaweza kutenda huo muujiza, basi huyo atakuwa Masihi.
and if anyone can do that one, that one must be the Messiah.
Hilo nao lilikuwa ni moja ya vigezo ambavyo waliviweka,
That was one among the determinant factors.
na tunajua Yesu alifanya hivyo kwenye kitabu cha Yohana 11.
And we know Jesus did the same in the book of 11,
Katika stori ya Lazaro
in the story of Lazarus.
tunajua alifanya,
We know he did it, he made it, but they did not believe him.
lakini hawakumwamini. Na kigezo kingine ambacho alikiweka,
And the other determinant factor,
kigezo hicho kikawa kimetimizwa.
this determinant factor was fulfilled.
So kigezo kingine ambacho alikiweka ni hii stori ya kipofu.
Another determinant factor they made was this story of this blind man.
Kwa tunaposoma kitabu cha Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7,
So when we read the book of John 9, chapter 1 through 7,
kinatukumbusha ya kwamba Yesu alikuwa katika jitihada za kufulfill kile kigezo ambacho Wayahudi walikuwa wamejiwekea.
we can see that Jesus was fulfilling what the Jews made as the determinant factor.
Na hivyo basi Yesu alikuwa anapita.
So while Jesus was passing,
Swali ni kwamba ni kujiuliza alikuwa anapita anatoka wapi na anaenda wapi?
I even asked myself, where did he come from and where was he headed?
Biblia haijatuambia alikuwa anaenda wapi, lakini inatuambia wapi alikuwa anatoka.
The Bible tells us where he was going, but not where he came from.
Kwenye kitabu cha Yohana 8 na ule mstari wa kwanza na kuendelea,
The 8th chapter of John
inatuambia kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato na Yesu alikuwa ndani ya Sabato.
is telling us that it was the Sabbath day and Jesus was in the synagogue and was in the temple preaching,
Na alikuwa ndani ya hekalu akihubiri, akizungumza na Mafarisayo na Masadukayo,
talking with the Pharisees and Sadducees,
wakimletea yule mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba,
bringing to him a prostitute
wamebeba mawe ili kusudi wamuue.
carrying stones that they should stone her.
Alizungumza vitu vingi kwenye kile kitabu.
He talked a lot of things in that chapter.
Na siku hiyo ya Sabato hapakuwa na maelewano mazuri ndani ya hekalu.
And the seventh and that Sabbath day, there was no good explanation in the church.
Na hivyo basi katika masaa ya jioni
So therefore, in the evening hours, Jesus is going out of the temple, walking, going to some place.
Yesu anatoka hekaluni, anapita kuondoka kwenda mahali mengine. Ndipo ambapo sasa tunaambiwa ya kwamba akiwa anapita alimuona kipofu, na huyo kipofu alikuwa hivyo tangu kuzaliwa kwake, maana alizaliwa hivyo.
There is where we are told that while he was passing, he saw a blind man. And this blind man was blind since birth,
Sasa ili kusudi tuelewe vizuri, Yesu alikuwa anapita, maana yake ilikuwa kama njia, lakini ikumbuke kwamba vipofu tangia hapo ilikuwa ni mojawapo ya waombaomba ambao walikuwa wanaomba kipindi hicho.
so that we could understand this better. Jesus was just a person. It was just the way. But remember that the blind men were among the beggars in those days.
Na hivyo basi ili kusudi tuelewe,
So in order to understand,
tutakuja tuelewe wote kwa pamoja kwenye kile kitabu cha Matendo 3,
we will understand in the book of Acts chapter 3.
kipindi ambapo Yohana pamoja na Peter wanaenda hekaluni.
When John and Peter are going to the temple,
Katika mlango wa hekalu walimkuta yule kijana ambaye alikuwa ni kiwete.
at the temple door they met a blind man, the beggar.
Kwa ni hivyo basi, na huyu ambaye alikuwa ni kipofu toka kuzaliwa kwake
And therefore this who was a blind from birth was brought to the temple that he may sit there,
aliletwa hekaluni akae pale, ili watu wanaoingia ndani ya hekalu, wanaotoka ndani ya hekalu
so that the people who are entering and getting out of the temple could assist him with anything.
wamsaidie chochote. Kwa hivyo basi alikuwa ni mhitaji huyu, ni mtu ambaye amepoteza matumaini tangia hapo, mtu ambaye amepoteza matumaini tangia hapo, familia yake imepoteza matumaini tangia hapo, yeye ni ombaomba siku zote.
So he was a beggar. He has no hope. He has no hope. His family has lost hope. He is a beggar all the day.
Na kwa mara hii Yesu akiwa anapita na alipomtizama aliona anahisi ana haja
And at this moment while Jesus was and looked on this person, he saw that this person has a need that he may be healed.
ya kuponywa. Tunapojifunza sauti inayorejesha matumaini,
When we read the voice of that brings hope,
huyu kipofu ambaye alikuwa amekaa pale ili kuomba kwa chochote kile ambacho mtu atamjalia kumpa pindi anapoingia ama anapotoka ndani ya hekalu,
this blind beggar seated there in need of anything from people.
Tutakubaliana pamoja nami katika uelewa wa Wayahudi walielewa kwamba mtu akiwa kipofu, mambo matatu ambayo pengine alimpata.
You will agree with me that the Jews understood that whoever is blind, three things could befall this person.
Jambo la kwanza,
The first thing,
huenda pengine huyu mtu alikuwa ni mtumwa wa mtu fulani,
probably he was somebody's servant,
na kama alikuwa mtumwa wa mtu fulani,
and if he was someone's slave,
huyu ambaye alikuwa anamiliki,
that means the owner of this person
basi aliamua kumtoa macho,
decided probably to remove the eyes of the...
na ndivyo ilivyokuwa katika uelewa wa kipindi hicho.
And so it was the understanding of those days.
Na uelewa mwingine ilikuwa ni kwamba huyu kipofu yuko hivi alivyo kwa sababu pengine ni ya ugonjwa.
And the other thing was that this blind person is this way because of sickness.
Heza ametenda dhambi akaugua magonjwa kama hayo, akawa akashindwa kuona.
Probably he has sinned such that he has gotten this.
Na uelewa mwingine ambao walikuwa nao wanafunzi kipindi hicho
And then the other understanding was that
ilikuwa ni kwamba enda wazazi wake walitenda dhambi, na hivyo basi kama wazazi walitenda dhambi, akazaliwa hivyo hivyo na yeye akiwa katika hali aliyonayo
probably the parents of this person sinned. And so if the parents sinned, he must be born in such condition because of the sins of the parents.
kwa sababu ya dhambi za wazazi wake. Ndio maana wanafunzi walipomwona kipofu wakiwa na Yesu,
So that's why when the disciples saw the blind person with Jesus, when they were with Jesus,
waliuliza swali ambalo liko direct moja kwa moja.
they asked a straight up question and said to Jesus,
Wakamwambia Yesu, ni nani sasa aliyetenda dhambi kati ya huyu au wazazi wake?
who sinned, is this man or the parents?
Maana ndio uliokuwa uelewa wao wa kipindi hicho, na kwamba huyu kama amezaliwa hivyo basi, kama amezaliwa hivyo basi
Because that was the common understanding of the day. That if someone is born this way, so therefore
wazazi wake walitenda dhambi, ndio maana akarizishwa dhambi kutoka kwa wazazi wake.
the parents sinned, that's why he inherited.
Na hivyo basi Yesu anatamani kutenda muujiza kwa huyu kijana,
So therefore, Jesus wished to do a miracle to this person.
lakini anafanyaje muujiza kwa watu ambao wanauelewa tofauti na kile ambacho yeye anakielewa?
But how is he going to conduct this miracle to people with different understanding from his?
Ndio maana akaanza kutoa uelewa wa wanafunzi kwanza,
So that's why he began the lecture so that the miracle can be performed.
ili kusudi muujiza utendeke. Sasa akaanza kuondoa tofauti kati ya wanafunzi waliokuwa nao, uelewa wote wanafunzi ambao walikuwa nao.
So he began removing the poor understanding of the disciples.
Ndio maana Yesu baada ya kumwona kipofu, kilichofuata ni swali la wanafunzi.
So that's why Jesus, after seeing the blind man, what followed was the question of the disciples.
Na hivyo basi anaanza kujibu swali la wanafunzi kwanza.
So he began answering the question of the disciples first.
Na hivyo basi tunaposoma fungu la pili na fungu la tatu mpaka fungu la nne na fungu la tano na fungu la sita, alikuwa anajibu swali la wanafunzi waliomuuliza kuhusu kipofu.
And when we read the third and the fourth verse and the sixth verse, he was answering the question of the disciples.
Kubaliana pamoja nami, hamna muujiza unaotendeka kama kuna watu ambao hawajaelewana kwanza.
Agree with me in this. There is no miracle that can be conducted if people are not understanding.
Kama kuna uelewa tofauti kati yetu, hamna muujiza ambao utatendeka.
If there is misunderstanding amongst us, no miracle can be.
Tunaweza tukaomba maombi yote,
We can pray all prayers, but God will not answer us because of our misunderstanding.
lakini Mungu asitujibu kwa sababu ya kutokuelewana kwetu. Kwa lazima tuwe na uelewano wa tofauti kwanza, lazima tuwe pamoja kwanza, ndipo ambapo maombi yetu yatakapata kibali machoni pake.
So we must agree in understanding. There is where our prayers will be heard.
Ndipo ambapo sisi maombi yetu yatapata kibali machoni pa Bwana.
That's where our prayers can be heard.
Alianza kutoa migogoro kwa Kama alivyoamuru kipindi cha zamani,
was to command him like he did back in the days.
aliamuru kama alivyoamuru wakati wa uumbaji, akamwamuru kipofu
He commanded as it was in the time of creation, commanding the blind man, telling him, go, nenda na unawe
na akamwambia go and wash in the pool of Siloam.
katika bwawa la Siloam.
Sasa Yesu anamwambia nenda na ukanawe katika birika la Siloamu,
So when Jesus is telling him to go and wash in the pool of Siloam, he means
akiwa na maana ya kwamba katika safari ya huyu kipofu atakapoenda kuoga,
in the way of this blind man,
maana yake na yeye angekuwepo katika mchakato huo.
he would also be in the same process.
Ndio maana ile neno la ukaoge liko katika mido, liko katika mido voice, maana yake wote wanahusika pale.
That word wash, that word wash includes everyone.
Kwa Yesu anamwambia kwamba nenda ukanawe
So Jesus is telling him, go and wash in the pool of Siloam.
katika birika la Siloamu. Ilikuwa ni sauti ya pekee inayorejesha matumaini kwa huyu kipofu ambaye amepoteza matumaini kwa muda mrefu.
It was a peculiar voice to this blind man who lost hope.
Na hivyo basi ile sauti iliposikika masikioni mwa kipofu,
And so therefore, when this voice was heard in the ears of the blind man, he understood that this is not common voice.
alijua na akatambua ya kwamba hii sio ya kawaida, sijawahi kuisikia popote, hii ni mara yangu ya kwanza kuisikia sauti hii.
I've never heard this voice. This is my first time to hear this.
Na hivyo basi hakuwa na mchakato wowote wa kufanya baada ya kuisikia sauti.
And so therefore he had nothing else to do.
Hakuanza kujadili kichwani mwake.
He did not begin discussing that what was done.
Kile ambacho alikifanya, aliondoka kwa haraka kuelekea mahali ambapo ameambiwa kuoga.
He left so quickly to the place where he was sent.
Swali ni kwamba kwa nini Yesu alichagua aende akaoge kwenye birika la Siloamu?
Why did Jesus choose the pool of Siloam?
Na kwa sababu birika la Siloamu
It's because the pool of Siloam
lilikuwa pembezoni kabisa
was at the far end of the temple of Jerusalem.
na hekalu la Yerusalemu. Na ngoja nikukumbushe tu kwamba katika hekalu la Yerusalemu yalikuwepo mabirika mawili.
And let me remind you that in the temple of Jerusalem there were two pools.
Birika la kwanza liliitwa Siloamu na ile birika jingine kwa birika la Bethesda,
The first pool was Siloam, and the other one was the pool of Bethesda,
ambayo tunajua wagonjwa walikuwa wanalazwa pale.
which we know the people who were laying there, the sick.
Lakini katika nafasi hii Yesu anamwambia kipofu, nenda katika birika la Siloamu.
But at this moment, Jesus is talking to this blind man. Go to the pool of Siloam.
Maana ya Siloamu ni maana yake ni kwamba ni iliyotumwa.
Siloam means sent, meaning sent.
Maana yake iliyotumwa. Na tutakuja tuelewe ya kwamba kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 20 na ule mstari wa 20
And we shall come to an understanding that in the 20th chapter of the First Kings,
tunaambiwa kwamba tutagundua kwamba kazi ambazo alizifanya Hezekia
we see that the works that Hezekiah was doing
ilikuwa ni moja ya kazi ambazo Hezekia alizifanya.
was one of the works that Hezekiah made.
Alijenga lile birika la Siloamu.
He built the pool of Siloam.
Sasa nini alifanya?
What did he do?
Kitabu cha Mambo ya Nyakati inatuambia, na Mambo ya Nyakati wa Pili 32 na ule mstari wa 30.
The book of Chronicles is telling us,
Linarudia kitu kile kile ambacho kimeelezewa kitabu cha Wafalme wa Pili 20 mstari wa 20,
is reiterating what was said in the book of Kings, 2 Kings, that the King Hezekiah,
ya kwamba Mfalme Hezekia katika ufalme wake na katika siku zake za uongozi
in his kingdom and in his reign,
alitengeneza birika hili la Siloamu pembezoni mwa Yerusalemu.
he made this pool of Siloam at the far end of Jerusalem.
Alafu deni akatengeneza mfereji kutoka kwenye chemichemi za mto wa Gihoni.
Then he created ditches,
Zeni akayatuma yale maji kupitia ule mkondo na mfereji wa maji,
and the water was directed through its course,
maji yakaingia ndani ya lile birika la Siloamu.
going to that pool of Siloam.
Kwa hiyo Yesu anamwambia huyu kipofu,
So Jesus is telling this blind man,
nenda ukaoge na ukanawe kwenye birika la Siloamu.
go and wash at the pool of Siloam.
Maana yake Yesu anamtuma huyu kipofu aende mahali ambapo maji yametumwa na Hezekia.
Meaning that Jesus is sending this blind person where water was sent by Hezekiah.
Najua bado hujanielewa vizuri hapa.
I know you have not gotten the point.
Najua bado hujanielewa vizuri hapa.
Probably you have not gotten a point.
Kwamba Mfalme Hezekia alitengeneza birika la Siloamu
That King Hezekiah made the pool of Siloam
na akayatuma maji kutoka Gihoni kuja ndani ya birika.
and sent water from River Gihon to that pool.
Kwa hiyo maji yalitumwa na Hezekia.
So water was sent by Hezekiah.
Hapa kuna Yesu pamoja na kipofu.
Here we have Jesus and the blind man.
Na hivyo basi blind man huyu anatumwa kuelekea mahali ambapo maji yametumwa
And so therefore this blind man is sent to where water was sent that he may wash.
ili aoge. Na unajua kwamba Yesu na yeye alitumwa.
And you know that Jesus was also sent.
Vitu vitatu vinakutana vyote vilivyotumwa.
Three things are meeting here which were sent.
Yesu aliyetumwa na Mungu,
Jesus who was sent of God,
maji yaliyotumwa na Hezekia,
water which was sent by Hezekiah,
na kipofu aliyetumwa na Yesu.
and the blind man who was sent by Jesus.
Haujanielewa vizuri.
Let me repeat this.
Ile kwamba Hezekia
Meaning Hezekiah did a big job, a great work.
alifanya kazi kubwa. Hezekia alifanya kazi kubwa
He made a great work, Hezekiah.
na alifanya contribution ya uponyaji wa huyo kipofu.
And he made a greater contribution to the healing of this blind man.
Maana yake kwamba sauti iliposikika ya matumaini kwa huyo kipofu,
Because when the voice of hope was heard by this blind man,
anapoambiwa ondoka, nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu,
when he is told, go and wash in the pool of Siloam,
mahali ambapo mikono ya mwanadamu imetumika kujenga birika
where the hands of man were made to make this pool, and water was sent from Gihon.
na maji yakatumwa kutoka Gihoni. Na hivyo basi Yesu aliyetumwa na Mungu
So Jesus, who was sent of God,
anamtuma kipofu kuelekea mahali ambapo maji yanapatikana
is sending the blind man to go where
kwenye birika la Siloamu, yale yaliyotumwa na Hezekia.
water is found, which was sent by King Hezekiah.
Na muona mkono wa mwanadamu unatumika katika kurejesha matumaini ya mtu fulani.
I see the hand of man used here to bring hope.
Wapo watu wengi wanaotuzunguka ulimwenguni,
There are people, a lot of them around us,
watu ambao matumaini yamepotea,
who have lost hope.
watu ambao hawana tumaini tena,
People who have no hope at all.
watu ambao wana mambo mengi wanafikiria lakini wanakosa cha kufanya,
People who have a lot of things to think, but they have nothing to do.
wale ambao wanatamani sauti ya mtu fulani irejeshe matumaini kwenye maisha yao,
Those who wish for someone's voice to bring hope in their lives.
watu ambao wanatamani sauti ya mtu fulani, mshiriki wa kanisa la Waadventista, kurejesha matumaini ya watu fulani.
People who are longing for a church member to bring hope to that person.
Wapo watu wa namna hiyo wanaotuzunguka ndani ya nyumba, wapo watu wa namna hiyo wanaotuzunguka ndani ya makanisa yetu, wapo watu wanaotuzunguka ndani ya nchi hii,
There are people all around us. There are such people all around us. In this country even.
wapo watu wengi mno ambao tunapitana nao na tunapishana nao ndani ya mazingira ambamo tunaishi.
There are people whom we met across
Matumaini yao yamepotea kama yule kipofu.
who have lost hopes like the blind man.
Familia zao zimepoteza matumaini kama yule kipofu.
Their families have no hope.
Mama hana furaha na baba hana furaha, huenda watoto, huenda mke hana furaha.
The mother is not happy and the father. So are the children and wives.
Matumaini yamepotea.
Hope is lost.
Lakini katika story hii inatukumbusha kwamba kuna mkono wa mwanadamu uliotumika kurejesha matumaini ya kipofu fulani.
But this story is reminding us that there is a hand of man that was used to bring hope.
Na hivyo basi sote tulioko hapa, huenda kwa namna fulani ama namna nyingine, kuna watu fulani wanatamani wasikie sauti inayorejesha matumaini.
And so all of us who are gathered here, in one way or another, there are people who are longing to hear the voice that brings hope.
Mimi pamoja nawe tuwafikie na tuwaambie ya kwamba Yesu yupo anayerejesha matumaini hata sasa.
It's me and you that we should reach them and tell them that we have Jesus who brings hope even now.
Kipofu ambaye matumaini yalikuwa yamepotea,
The blind man who had no hope,
huyu rafiki ambaye aliwaza kwa muda mrefu na kufikiria nini hatima ya maisha yake,
this person who sought for so long and thinking about the destiny of his life, Jesus brought back hope.
Yesu alirejesha matumaini ya kipofu huyu. Yesu alirejesha matumaini ya kipofu huyu.
Jesus brought back hope.
Na hivyo basi, kama washiriki, huenda matumaini yametoweka
And so therefore, as church members, probably we have lost hope
katika changamoto fulani ambazo tunazipitia katika maisha,
because of the challenges we are coming across.
katika changamoto ambazo tunazipitia katika familia,
In challenges in our families,
huenda changamoto ambazo tunaziona zinatokea kwa watoto tulionao,
the challenges we see to our children,
huenda misunderstanding ambazo tunaziona huenda ndani ya kanisa letu.
the conflicts we see even in our church.
Kitu ambacho tunaweza kujivunia ni kwamba
What we can be proud of is
aliyerejesha matumaini ya kipofu na kipofu akarudi akiwa anaona
he who restored the hope of the blind, and the blind man came back seeing,
ni yeye huyo huyo ambaye hata jioni hii ya leo
is the same who even this evening, he is willing to restore hope in you.
yuko tayari kurejesha matumaini yaliyopotea. Ni yeye pekee ambaye yuko tayari kurejesha matumaini yaliyopotea.
It's him alone who can restore hope that is lost.
Daima tutatembea pamoja naye katika nyakati zote ambazo tunaweza tukazipitia, yeye yuko tayari kuwa pamoja nasi
Forever we are walking with him. In all the times he is willing to be with us.
kwenye maisha yetu. Yeye yuko tayari kuwa pamoja nasi.
In our life he is with us. Behold, what we can do
Kitu ambacho tunaweza tukakifanya ni kumkaribisha yeye daima katika maisha haya.
is to invite him always in our lives.
Yuko tayari kurejesha matumaini katika nyakati tofauti ambazo matumaini yetu yatakuwa yamepotea.
He is willing to restore hope in whatever endeavors that we lost hope.
Aliyerejesha matumaini kipindi kile
He who brought back hope in those days is willing to restore the same to you this evening.
yuko tayari pia kurejesha matumaini yetu jioni hii ya leo. Katika masaa haya jioni tunapoenda kuomba,
In this evening while we are going to pray, may we go with this.
tuondoke na hili: aliyerejesha matumaini kwa kipofu kipindi kilichopita,
He who restored hope to the blind man back in the days, he is willing to restore hope this evening.
yeye pia yuko tayari kurejesha matumaini yetu jioni hii ya leo. Na hivyo basi sisi ni maajenti kama Hezekia alivyofanya.
And so therefore, we are just agents like Hezekiah.
Watu wote ambao wamepoteza matumaini,
All who have lost hope,
Tunao ujumbe wa matumaini kwa ajili yao
We have a message of hope to them that Jesus is
kwamba Yesu yupo, yuko tayari kurejesha matumaini kwa watoto wao, yuko tayari kurejesha matumaini kwa watoto wao.
and willing to restore hope in you. He is willing to restore hope to his children.
Na hivyo basi, jioni hii ya leo,
And so this evening,
katika somo hili linalotukumbusha juu ya kurejesha matumaini,
in this subject that reminds us to restore and restoring faith,
katika sauti inayorejesha matumaini, wakati ambapo
at the time when
kipofu alipopoteza matumaini yake,
the blind man lost his hope,
ndicho kipindi pekee ambapo Yesu alionekana akiwa na wanafunzi wake,
was the very time that Jesus was revealed with his disciples.
licha ya kwamba ya kuondoa kutokuelewa kwa wanafunzi,
Apart from settling the confusion amongst the disciples,
kile ambacho wanafunzi ambao walikuwa wanakielewa juu yake,
with regard to what the disciples understood,
bado muujiza ulitendeka kwa mtoto huyo.
still miracle was wrought.
Kristo ambaye
Christ who?
yuko tayari kurejesha matumaini,
This Christ who is willing to restore hope in you,
yeye ambaye mara zote anaita kwa sauti ya matumaini,
who is always calling with the voice of hope, my son, come.
mwanangu njoo, mwanangu njoo, kwangu utapata pumziko, kwangu utapata pumziko,
My son, come. Come, child, and you shall have rest. You shall have rest.
njoo tusemezane.
Come that we may reason together.
Ni sauti ambayo inarejesha matumaini hata kwetu jioni hii ya leo,
It's the voice that restores hope even amongst us.
ya kwamba Kristo ambaye alirejesha matumaini kwa kipofu ambaye alipoteza matumaini kwa muda mrefu,
That this Jesus who restored the hope to the blind person, even this evening, this very evening,
hata jioni hii ya leo, hata jioni hii ya leo yuko tayari kurejesha matumaini ambayo yamepotea.
he is willing to restore hope that is lost.
Huenda una changamoto ambayo unazipitia.
Probably you are going through a challenge.
Huenda katika maisha mambo mengi yamekuwa ni magumu kwetu.
Maybe a lot of things, difficulties you are facing
Katika familia kuna mambo ambayo tunaona hayaelewani.
in the family.
Huenda watoto, huenda mke,
Probably the children, probably the wife, probably the husband.
huenda mme. Jioni ya leo tuna sauti inayorejesha matumaini,
This evening, there's a voice that restores hope.
na hii ni sauti ya pekee kutoka kwa Muumbaji
And this is a peculiar voice from the Creator God, which calls my child come.
inayoita mwanangu njoo. Jioni ya leo huenda kuna watu ambao matumaini yao yamepotea.
This evening, there are people who have lost their hope.
Huenda kuna marafiki ambao wamehitaji sauti inayorejesha matumaini kwa muda mrefu.
There are friends who are seeking for the voice that restores hope.
Huenda wamepita katika changamoto mbalimbali katika familia, katika majukumu waliyoko nayo.
They have gone through challenges in the family, in the activities they have.
Jioni ya leo ni sauti ya pekee kutoka kwa Muumbaji,
This evening, a peculiar voice from the Creator, the Savior, Jesus Christ.
Mwokozi Yesu anatuita sote.
He is calling us, all of us this evening.
Hii ni sauti inayorejesha matumaini na inatuacha tukiwa huru
This is the voice that restores hope. And it leaves us liberated.
kwamba mwanangu njoo, mwanangu njoo, nami nitakupumzisha.
That my child come, child come, and I'll have you rest.
Kama kuna watu wa namna hiyo jioni hii ya leo,
If there are such kind of people this evening,
tunaposimama na kuimba huu wimbo nambari 28,
as we stand and singing the same song, Swahili Hymn Book 28, How Sweet the Name of Jesus.
jina lake Yesu ni tamu, tusimame tuimbe pamoja.
May we stand and sing together.
Jina la Yesu ni tamu,
The name of Jesus is so sweet.
nenda nalo popote,
Go with this name wherever.
litarejesha matumaini yako.
It shall bring hope to you.
Hii ni sauti inayorejesha matumaini jioni ya leo.
This is the voice that restores hope.
Jina la Yesu ni tamu.
The name of Jesus, the sweet name.
Hii ni furaha kutoka mbinguni.
This is the benefit from heaven.
Jina la Yesu lafaa
The name of Jesus is so useful.
kama ngao vitani.
Just like a shield in the battle.
Huenda kuna vita unazozipitia katika maisha,
There may be battles you are fighting.
huenda zipo vita ambazo unazipitia katika maisha,
There may be battles you are fighting in your life.
huenda mwovu amekusonga kwa majaribu mengi.
Probably the devil has disturbed you so much.
Nao mchana wa leo na jioni ya leo
And this Afternoon and evening.
Jina la Yesu.
The name of Jesus is a sweet name.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Ni sauti pekee inayorejesha matumaini jioni ya leo.
The only voice that brings hope.
Ni yeye pekee anayesikia ombi lako jioni ya leo.
It is Him who hears your prayers this evening.
Inafaa
It's worthy
kama ngao vitani.
like a shield in the battle.
Jina la thamani kiasi gani
His precious name.
linatufurahisha sote.
It makes us, all of us, joyful.
Yesu anatukaribisha jioni ya leo
Jesus is inviting us this evening.
tunapomwimbia yeye.
When we sing to Him,
Anatuita sote
He's calling all of us with such a humble voice.
kwa sauti ya upole, mwanangu njoo.
My son, come.
Ni sauti inayorejesha matumaini
It's the voice that restores hope
katika nyakati ambazo matumaini yamepotea.
in the time where hope is lost.
Sauti pekee kutoka kwa Muumbaji
The only voice from the Creator brings hope this time.
inarejesha matumaini. Mwisho wa safari yetu
At the end of our life journey,
tutakapomsifu Bwana
when we shall worship the Lord, we shall praise this name.
leo tunapoenda kuomba,
As we are going to pray,
yupo rafiki ambaye amepoteza matumaini huenda kwa muda mrefu,
there's a friend somewhere who has lost hope for a long time.
na huu ni wito kutoka kwa Bwana,
This is an appeal from the Lord.
na anatamani
And he wished
katika changamoto zote ambazo anazipitia
that in all the challenges that you are going through
jioni ya leo aziache miguuni pa Bwana.
this evening, that you may lay them at the feet of God.
Huenda yupo rafiki wa namna hiyo.
If probably there is one of such kind.
Tunapoenda kuomba jioni ya leo,
As we are going to pray this evening,
pita mbele tuombe pamoja.
come that we may pray together.
Pita mbele ili kusudi tuombe pamoja.
Come that we may pray together.
Na marafiki ambao wanatamani kumwambia Bwana jambo fulani
Someone willing to tell the Lord something.
katika changamoto pengine anayopitia,
We in the challenge that he is going through,
ile sauti iliyorejesha matumaini wakati wa zamani
that voice that restored hope back in the days, in the history of Bible,
katika historia yote ya Biblia, ni yeye pekee ambaye anatuita jioni hii ya leo.
he is the one who is calling us this evening.
Yupo rafiki ambaye anatamani kukabidhi maisha yake kwa Bwana,
There's someone who is willing to offer his life to Jesus,
yeye ambaye anatamani kumwambia Bwana jioni ya leo,
to commit his life to Jesus and tell him this evening, hear me, O God, in a
nisikie Bwana katika kilio fulani.